Mwito umetolewa kwa taasisi mbalimbali nchini kushiriki katika michezo ikiwemo soka ili kuibua vipaji, kuboresha afya na kutengeneza mahusiano mazuri kazini. Jijini Arusha katika fainali za mashindano ya CRDB Super Cup ambayo yamezikutanisha timu za mpira wa miguu na netball kutoka katika taasisi za fedha, Mkuu wa Wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa ametoa mwito wa kuendeleza dhana ya michezo ambayo inaonekana kuwa na faida kubwa.
Unaleta morali ya kazi, unaleta ufanisi wa kazi na unatengeneza teamwork. Kwa kweli mimi nakushukuru sana. Wanasema kiongozi bora ni yule anayefanya vitu kitofauti. Ndugu yangu, umeleta mabadiliko makubwa ndani ya CRDB. Sisi sote tunashuhudia. Tukuombe uendelee na ubunifu huu na wote kuwa kitu kimoja. Na mwisho niwashukuru sana wachezaji na timu zote zilizoshiriki. Mashindano yalikuwa ni mazuri sana. Sikutegemea kwamba CRDB kuna vipaji vya hatari kama namna hii. Nimeangalia kule netball na uzuri watu wa Chaneta walikuwepo hapa. Mimi nadhani hii timu inaweza ikawa timu ya taifa. Lakini hata football wameonyesha vipaji vya hali ya juu sana. Tulikuwa tunaongea na mkurugenzi tukasema afikirie mwakani waingie kwenye Premier League.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Abdul Majid Nsekela anasema mashindano hayo ni sehemu ya ubunifu katika taasisi hiyo na kudumisha umoja katika kazi.
Haya mashindano ni sehemu mojawapo ya ubunifu uliofanywa na benki yetu kupitia HR katika kujenga umoja wetu, urafiki kama familia moja, kujipa nguvu katika kazi zetu na kuendelea kuwa wabunifu. Leo hii tunahitimisha awamu ya mwaka 2023. Tunaanza awamu ya mwaka 2024. Niwajulishe tu wale ambao hawajafanikiwa kuweza kuwa washindi.
Wanafanya kazi kwa mawasiliano ya simu zaidi, lakini michezo inawaweka pamoja. Lengo la pili, tunaimarisha afya zao kwa sababu mara nyingi wanakuwa wamekaa wanahudumia wateja, lakini tunawahitaji wao wanafanya mazoezi, na kwa kupitia michezo hii inawalazimu wanakuwa na mazoezi, kwa sababu michezo hii haijaenda moja kwa moja kwenye kanda, inaenda kwenye kila mkoa. Kwa hiyo kila kanda inatengeneza timu yake kwa kuanzisha vipaji, kwa kutafuta vipaji katika kila mkoa. Michezo ya wanawake imekuwa na mwitikio, viwango vimeongezeka, ushindani umeongezeka. Tulivyoanza wanawake kidogo walikuwa hawashiriki kwa sana, lakini sasa hivi unakuta katika kila timu wanagombania namba katika kushiriki.
Msimu wa kwanza tulikuwa washindi wa pili, msimu wa pili tulikuwa washindi wa kwanza na msimu huu tumekuwa washindi wa kwanza. Tunamshukuru MD wetu wa CRDB, amekuwa kiongozi wa mfano, ameboresha na amethamini swala la michezo kwa wafanyakazi wake, lakini pia tumetengeneza bondi na umoja kwa sababu tumekutana zoni tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti na kutengeneza umoja sisi kama wafanyakazi, lakini pia tunaimarisha afya zetu na kutengeneza fursa zaidi na zaidi katika benki yetu ya CRDB.
Kwambie mtu kushinda ni furaha kubwa sana, na siri ya mafanikio ni mazoezi na kujituma uwanjani. Kwa kweli timu yetu imekuwa na mazoezi mengi, tumefanya mazoezi mengi ya kutosha, lakini vile vile tumejituma sana uwanjani kuweza kuhakikisha tunaondoka na hili kombe. Michezo kama hii inatusaidia kutuunganisha kwanza staff na staff, lakini pili inatusaidia kujenga afya za staff, lakini mwisho kabisa inatufanya tunakuwa wamoja.
Huu ni msimu wa tatu wa mashindano ya CRDB Super Cup ambapo yametamatika kwa timu za Ulipo Tupo kwa wanaume kuibuka na ushindi na kuondoka na kitita cha shilingi milioni 13, kikombe na medali, huku upande wa wanawake wakijipatia kitita cha shilingi milioni 9, kikombe pamoja na medali. Timu zote zilizoibuka na ushindi ni kutoka jijini Mwanza.
Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.